Na familia moja huko Isiolo inahangaika kumtafuta jamaa yao mwenye umri wa miaka 62 ambaye alikuwa mfanyabiashara na kutoweka mwezi jana. Inaarifiwa kuwa Abduba Boru Waqo alifunga biashara zake usiku siku ya Krismasi na kumwelezea mwanawe kuwa alikuwa amechoka sana na alihitaji kupumzika, ila mwana huyo alipofika nyumbani saa 2 baadaye hakumpata baba yake. Mzee huyo anaishi umbali wa kilomita 2 kutoka mji wa Isiolo anakofanya biashara. Aidha, simu ya mzee huyo imezima tangu siku hiyo. Polisi katika kituo cha polisi cha Isiolo wameanzisha uchunguzi huku akisema kuwa uchunguzi umebaini simu ya mzee imepatikana Lang'ata jijini Nairobi.
Kijana wake mkubwa alikuwa anashinda na yeye kazi. Alituambia mzee amechoka, alikuwa ametoka saa 1 hivi. Tulijaribu kumpigia simu, simu yake ni mteja. So kutoka hapo simu yake tulikuwa tumempigia hata usiku tulishindwa. Alafu saa 6 usiku simu ilifunguliwa. Tukajaribu kupiga simu tena ilikuwa mteja.
Tulijaribu kumpigia simu inaingia lakini ichukuliwi. Tulijaribu kupiga simu inaingia lakini ichukuliwi hata jana usiku wenyewe. Sasa iko mteja after 20 minutes tena ilisimwa. Jana usiku saa 4:30. Tarehe 25. Na hiyo hata tarehe 26 simu yake ilifunguliwa saa 8 ya mchana. CID hapo walitrack, walituambia bado uko Banda Home in Lang'ata, Nairobi.